Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Habari za Jumapili. Nimekuja kuwaonyesha keji ambayo tumeiandaa kwa ajili ya vifaranga wetu. Tumeiandaa muda mrefu kidogo, lakini tulikuwa hatujatandika magazeti kwa sababu kampuni kama wamekuwa wakitusumbua hivi, mara leo wanaleta, mara kesho, mara kesho kutwa. Kwa hiyo tumekuwa tunasubiri kwa subira sana, lakini bado vifaranga hawajafika. Lakini sasa tukaona tuandae tu ili kwamba watakapofika mambo mengine yawe sawa. So hii ni keji ambayo ni artificial tu. Tunanunua singboard, unazikata pale katikati, singboard moja inakupa vipande viwili, alafu unaikunja tu, unashikiza shikizia na magazeti na matofali. Chini hapo unatandika pumba au pumba ya mpunga ile mapepe, au unatandika maranda, alafu unaweka magazeti ili kwamba vifaranga wako wasijeruhiwe miguu kama ambavyo nimekuwa nikiongea mara nyingi. Haya magazeti unaweza ukatoa ndani ya siku 4, siku 5, hata wiki unaweza ukatoa. Ukiamua unaweza ukaweka hata mara mbili, hata mara tatu, ni wewe spidi yako. Lakini sasa mimi huwa naweka wiki 2 mpaka ninapofikia hatua ya kuhamisha ndo natoa magazeti. Kwa hiyo nawapeleka kwenye ground ya kawaida ambayo inakuwa na malanda, kwa sababu naamini nyayo zao zinakuwa tayari zimekomaa. Lakini wakishafika siku 3 4 tayari nyayo zao zinakuwa ziko vizuri. Kwa hiyo unaweza tu ukatoa haya magazeti na ukawacha wakaendelea na maisha mengine kama kawaida. Si kama tunaelewana? Tunaelewana wandugu? Yeah. Sasa hapa nimekuja kuwaonyesha tu namna ambavyo tumeandaa au tunaandaa keji yetu artificial. Hii ni room tu. Yaani hii ni room ambayo naikaeka tu mavitu vitu yangu store fulani hivi. Kwa hivi baada ya hapa tukishatandika malanda, tukishaweka nani singboard zetu, tukishatandika malanda, tunaweka magari. Then tunakuja kuwatandikia ili kwamba waweze kuwa mahali ambapo ni comfortable na hawataumia. Tunaelewana wapenzi? Yeah, kwa hiyo nimetaja vitu vitatu. Nimetaja singboard, nimetaja malanda ya mpunga au ya mbao, lakini na magazeti. Sasa nitakuonyesha jinsi ambavyo tunatandika. Na hii naifanya kwa ajili ya wageni wapya. Wenyeji wanajua, watu wanafuga sana yani. Wenyeji wanajua, Kadala timu wengi wanajua. Hii naifanya kwa ajili ya wageni ambao wameanza, ndo wameingia ingia na wanataka kuanza kufuga. Hapa unaweza ukaweka vifaranga hata 200. Hapa unaweza ukaweka vifaranga hata 200. Sawa? Tunaelewana? Keji yetu hii hapa. Unaona hii ni singboard, nimeshikizia tu huku ndani jiwe na huku nje pia jiwe. Unaona? Unaona hii singboard unaikata kwa marefu, ukishainunua ile unaikata kwa marefu yake. Unaona? Sawa? Na ndio maana ukiangalia sana vikeji vyangu mara nyingi kunakuwa na matofali kama haya. Si unaona haya matofali? Haya matofali yana kazi humu ndani, kuna kama beseni mawili au matatu, kwa hiyo yale ndio yanakuwa mafiga, yale yanakuwa figa za kutengea, na mabeseni ni yale pale, vyombo vile pale vishaoshwa zamani kabisa, lakini wakati ukifika vinasuuzwa tena kwa ajili ya matumizi. Tunaelewana jamani? Haya ni malanda. Huku kwetu roba kama hili linauzwa shilingi 1000. Saizi wakati wa masika huu roba kama hili linauzwa shilingi 10,000. Lakini wakati wa mavuno ule unanunua roba kama hili shilingi 1,000. Yaani wewe unajaza tu. Yaani 1,000 yenyewe unampa tu anayejaza. Wenye mashine wanahitaji uchafu utoke. Kwa hiyo wale wanaojaza ndio wanakutoza shilingi 1,000. Kwa hiyo ni kama tunapewa bure. Lakini saizi ni 10,000 kwa sababu masika na mipunga imepungua, watu wanasubiri mpunga ukomae shamba. Unaona? Ukiwaweka hapa wanakuwa salama kabisa. Salama kabisa. Unaona haya malanda ya mpunga haya? Unayaona? Yanakata sana haya. Hata usiroge kimpunga chenyewe ukaweka mdomoni, unaweza ukaumia sana. Tunaelewana ndugu zangu? Ya, kwa hiyo ni hivi tu. Kwa hiyo Mungu ikimpendeza Mungu, pengine leo vitaingia usiku, kesho Jumatatu tunaweza tukapata hivyo vifaranga na tukaanza kazi. Nitawajulisha tu watakapoingia, basi nitawajulisha, na maswali mengine yatakuwa yanajibika on the long line tunavyoendelea na wale vifaranga wetu. Maswali mengine ambayo yanawasumbua yatakuwa yanajibika hapo, kwa sababu huwa tunaanza mwanzo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu tunawapa dawa gani, tunawapa chanjo gani siku ya 7, tunawapa chanjo gani siku ya 14. Kila kitu tunafanya hatua kwa hatua kwa ajili ya wageni ambao wameingia tu kuanza kufuga. Mimi nawapenda sana, naomba tu usiache kusubscribe, kushare, kucomment, kulike.
Naomba usubscribe hapo hiyo ili kwamba uweze kusupport. Sawa jamani, I love you so much. Ciao.